Kitu gani ambacho huwezi sahau ukitoka kwa nyumba?
Au simu yangu kwa nyumba.
Huwezi sahau simu?
Lazima nikuje nayo. Kataba bole oh ulirekana.
Soka.
Mbaya sana. Sote yani nikakosa hata shilingi 10 hata ya kununua sukuma.
Kitu gani ambacho huwezi fanya bro?
Mrembo hawezi niambia niache kuimba na niache.
Saklano marhaban, mpenzi mtazamaji, how are you doing my guys? Hey, this is Jamesh TV and of course I'm your host Jamesh Otieno. So here is another chance, another opportunity to subscribe and stay tuned on my YouTube channel. Unaendeleaje? So leo nimewaletea msanii wenyu, mlikuwa mnanidaisha oh Jamesh tangu Starkid afanye hivi na hivi hujamuinterview. So here is another chance, another opportunity that we are having a good moment with Starkid Boy.
Yes, ni aje?
Fiti sana.
Uko fiti?
Uko fresh?
Na nimefurahi sana kukutana na wewe tena.
Hata mimi niko fresh. Jamesh TV inaendelea vizuri.
Ya, naona kazi inafanya ni safi.
Ehe. Kazi inapigwa.
Ya.
Asante. So umekuaje bro?
Niko poa kuendelea tu na muziki, kusukuma sukuma tu tuone itafikia wapi.
Aha. Aha. Hali inaendaje ama pia unasema one time? Iko fiti.
Iko vitu maana, lakini serikali si unaelewa inasumbua kidogo, lakini si haiwezi tuzuia sisi kuendeleza muziki yetu.
Ah. Tusifike huko.
Yeah.
Starkid, before tuendelee, ni kitu gani hicho ambacho ukitoka kwa nyumba lazima ubebe nacho? Kitu gani ambacho huwezi sahau ukitoka kwa nyumba? Enye umekuja tu ukikuja interview umesema siwezi sahau kwa nyumba.
Siwezi sahau simu yangu kwa nyumba.
Huwezi sahau simu?
Lazima nikuje nayo.
Si ufunguo unaweza sahau?
Ufunguo naweza sahau tu labda. Naweza sahau lakini simu siwezi.
Huwezi sahau simu.
Siwezi sahau simu.
Okay. So how are you doing bro?
I'm fine.
Uko fiti?
Niko fiti.
Unapiga mwingi bro, unaupiga mwingi huo muziki.
Nashukuru sana yani.
Ehe.
Nashukuru sana.
Hivi juzi juzi nimekuona uko pale umeitwa NTV kidogo kidogo hivi mkaingia Hot 96. Nikaona mlikuja hadi wapi hivyo? Yeah, there's a time mmekuwa, there's a show mlikuwa mmeattend juzi juzi tu after mmetoa hiyo ngoma yenu ya what is it?
Naitwa Bukula.
Bukula. Bro, hiyo ngoma niliiona hiyo ngoma. In fact mara ya kwanza kuiona hiyo ngoma, I saw it on the TV, Triple P.
Hey. Hey.
Yeah, nikasema nikamwambia my boys like this is my boy, eh? Ati anaitwa Starkid, these are my boy. Go and check out the nini, subscribe to the channel. Make sure mna support kijana. Bwana, nilifurahia kabisa. So hiyo song ilikuwa sawa, video ilikuwa fiti, hiyo naweza wapatia max.
Nashukuru sana.
Alafu pia the Vixen pia mlijaribu bwana.
Yeah.
Ilikuwa wasichana kutoka sijui ni Uluya. Hao wasichana mlitoa wapi?
Kuna Waluya hapo, kuna Waluya hapo kadhaa.
Aha.
Kama tuseme walikuwa wasichana wangapi? Watatu.
Watatu.
Kuna wawili ni Waluya lakini mwingine si Mluya. Kuna mmoja hapo, si Mjaluo.
Mjaluo. Aha.
Ni Mkikuyu wa huko huko tu, huko juu, huko Mount Kenya huko.
Aha. Aha.
Lakini sasa ako Nairobi.
Ai, wako fiti.
Yeah.
So video ilikuwa fiti, alafu pia the Vixen mlijaribu. Nani? Victor Naman. Victor Naman pia aliperform hapo hivyo, si ndio?
Aliperform.
Aha.
Yeah.
Okay guys, before we continue with the interview, remember this is Jamesh TV show, and for you to support this channel, kitu inahitaji tu piga tu hapo ka like, piga tu hapo ka subscription na itakuwa tamu tena zaidi. So this is the second time we are meeting Starkid, si ndio?
Yeah.
First time nakumbuka tulikutana ilikuwa nyuma.
Kwa huko kwanza huko. Ilikuwa huko kwanza huko.
Yeah, na unakumbuka hiyo video tulichukua tu randomly kwa mti hivi hivi, ilikuwa tu haraka haraka.
Yeah. Ilikuwa tu ya mbio mbio tu. Yeah.
So nikasema, na hiyo ni kitu nilikuwa napanga, nikasema Starkid is a nini, wewe ni msanii na hiyo sasa tuwezi sema ni interview.
Yeah.
So nilikuwa nahitaji the humble time and the humble place tupige ka interview.
Yeah.
Uko ready bro?
Niko ready kabisa, niko ready yani vizuri sana.
Safi. So the last time ulikuwa tukifanya interview ulikuwa umetoa wimbo ya Buyanzi.
Yeah.
Ya Buyanzi na pia ilihit vibaya sana.
Ilifanya vizuri lakini bado haikufungua vile nilikuwa natarajia.
Haikufungua vile ulikuwa unatarajia. Kwani wewe ulikuwa unataka ifunguke aje?
Nilitarajia labda itapiga ipige karibu, yani ipige tu Kenya mzima, lakini haikupiga vile nilikuwa natarajia.
Aha. Lakini zilipiga Uluyani.
Ilipiga Uluyani, ilinipea watu walinijua jua.
Aha. Aha.
Watu kadhaa walinijua.
So after hiyo ngoma kuna songs, other songs that will release.
Yeah.
Which and which ilikuwa gani na gani?
Kuna Uluyani.
Uluyani.
Inaimba Uluyani kwetu kote kunasifika, Uluyani kwetu watoto wameumbika, Uluyani ukifika umeshafika, takutana watoto wa kila rika, bagana bala inji sura baby face yenyuma bachinga.
Kuna aha. Angalia.
Naenda hivyo.
So Hiyo ngoma inaongelea nini, bro?
Hiyo ngoma tunaongelea tu warembo, venye warembo wa Uluyani, kuna warembo, kuna mama wanajua kupika, kuna wanaume wazuri, kuna wife material na kuna husband material.
Aha. Aha. Aha.
Kitu kaa hiyo tu in short. Hakuna kitu kingine kubwa tunaongelea hapo ndani.
Kuna husband material. Hakuna, yani tunasema ni Uluyani tunapata hiyo kila kitu.
Ya Uluyani tu mnapata wasichana wazuri, warembo, hata wewe bana usiende huko kwenu Ujaluoni huko.
Aha. Eh.
Wewe baki Uluyani huko bana utapata wasichana wazuri. Ah, utasema nilikwambia siku moja.
Aha. Aha.
Eh, Uluyani kuna watoto bwana.
Waluya wanatoa the best wife material.
Eh, ai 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 ai, watoto. Hata wewe unaona huko tunaanza watoto wako ama wako.
Nawaona wako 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 wako.
Ukienda Kakamega, Bungoma, ukienda Vihiga bado wako.
Yeah.
Watoto wazuri bwana.
Wako. Eh.
Eh,
So Uluyani ndio unaweza pata kila kitu.
huko unapata everything.
Ehe.
Hata si hata huko unaonaga ni kama ni mahindi inapandwa huko.
Eh.
Ama kama ni nini, kama ni miwa, sukari nini iko huko.
Eh, mahindi napandwa huko. Ehe. Kuku yote.
Kuku zote vyakula mzuri tamu tamu ziko huko.
By the way, kwa hiyo ngoma kitu moja nilirealize, by the way, unapenda culture yako. Wewe unajikubali kama Mluya.
Ya. Mimi najikubali kama Mluya.
Mbona tu as in, mbona tu hiyo Uluyani? Mbona tu kaimba wimbo Uluyani?
Sasa unajua na appreciate my tribe, unaona? Yaani my tribe.
Aha.
Naji appreciate alafu at least najaribu
Aha. Aha.
kuonyesha ile kitu iko kwetu, unaona? At least watu wajue.
Aha. Watu wajue.
Yeah.
Hey, thank you so much. So mi hiyo ngoma niliipenda, by the way. Ilihit vizuri sana.
Yeah.
Pia mimi Mungu akinijalia pia nitatoa Ujaluoni kwetu kuna samaki.
Yeah. Toa hivyo hivyo.
Ama tupige collab sasa tuseme Ujaluoni kwetu kuna si ndio?
Ati kuna samaki.
Kuna samaki, alafu pia kuna mayang yangs, eh?
Eh.
Mashore mashore. Yeah, so ilifanya vizuri. There's another song that you released.
Yeah. Yeah.
What was it?
Naitwa Bukula.
Bukula.
Ati Bukula mapenzi Bukula. Bukula mapenzi Bukula. Ah, mohana unoni khali na muyanza. Nyangara no manye na mchama. Kataba bole o khulirekhana. Uno wanje sesi mulekha.
So umesema Bukula.
Yeah.
Bukula inamaanisha nini?
Bukula inamaanisha chukua.
Aha.
Chukua.
Chukua.
Chukua, yeah.
Aha. Chukua. Watu wachukue nini?
Chukua bukula mapenzi, bukula mapenzi, yani chukua mapenzi.
Aha. Watu.
Yani ni kama naambia tu mwanamke na pia mwanamume upande zote, yani chukua mapenzi.
Aha. Aha. Aha.
Na hivyo tu.
Okay. So the last time I think sikuwa nimekuuliza, nilikuwa nikuulize who writes your songs?
Yeah.
As in nani anaandika nyimbo zako?
Nyimbo zangu tuseme mi huwa naandika verse yangu mwenyewe na pia mwenzangu Marvin TZ pia huwa anaandika verse yake mwenyewe, lakini huwa sasa tunarekebishana kidogo, penye hii haiendi sawa, huyu anarekebisha huyu, huyu pia anarekebisha huyu.
Aha. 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 So,
Saa zingine naweza andika verse yangu na nimpe aimbe, na pia saa zingine aandike verse yake na anipe niimbe.
Aha.
Na lakini kwa waandishi wote tuko sawa.
Aha. Okay, so before tuendelee, Starkid is a upcoming musician na mhoji hapa kwa Jamesh TV na amefanya ngoma nyingi mzuri.
Yeah.
Ni kijana ambaye anaibuka. By the way, nimewaambia 2027 Starkid atakuwa pale juu. So anafanya kazi na Marvin TZ, amepiga collab na watu wengine, lakini the main ni kama ni band yao wanakuanga wawili, Marvin TZ na Starkid Boy. Okay? So before that niliinterview Marvin TZ akanisimulia kuhusu story yenyu vile mlipatana. Sasa mimi nataka kusikia kutoka kwako.
Yeah.
Mlikutanaje na Marvin TZ? Na Marvin TZ ni nani kwako?
Kukutana tulikutana huku Kitale. Mimi nilikuwa nimekuja shule hapo Kitale Poly hapo.
Yes.
So kuna jamaa wangu fulani anaitwa Guru 254.
Aha.
Anakuanga comedian. Sasa yeye ndo aliniambia, ah, kuna jamaa wangu pia fulani anapiga ngoma. Si unaweza enda ukamcheki kidogo muongee muone kama mnaweza fanya kazi. Na nikasikia mambo yake, nikaenda, nikacheki huyo jamaa. Kumbe huyo jamaa mwenye alikuwa ananiambia ni huyo Marvin TZ.
Aha.
Sasa hivyo ndo nilienda nikaona Marvin TZ, akanisikizisha kazi zake, pia mimi akaangalia vitu zangu hivyo. Na tukaamua siku moja tutoe ngoma moja tuone kama chemistry itakubaliana.
Itafanya.
Na tukatoa ngoma na Chemistry ikakubaliana. Na kutoka hapo tu ilikuwa 2022. 2022 hapo. Kutoka hapo ndo tukaanza kufanya kazi pamoja. Yeah, sasa mimi namchukulia kama ndugu yangu tu sababu tunafanya kazi moja pamoja na inakuwa sawa.
Okay, mmefanya kazi, mmetoa ngoma ngapi haswa wewe na Marvin TZ?
Yeah.
Kando na yako wewe personal.
Tumetoa ngoma kama hata naweza hesabu kweli.
Ni nyingi.
Ni mingi, ni karibu ngoma kama 10 kwenda mbele, 15 kwenda mbele. Na zingine mingi zenye bado hatuja release.
Okay. Aha. Marvin TZ ni mtu wa aina gani kulingana na wewe? Hatutaki tumuongelee sana lakini ni mtu ambaye umefanya naye kazi.
Yeah.
Unamuonaje?
Ni kijana ako sawa, hana maneno mengi, ni mtulivu tu kama mimi. Na ndo maana pia tunafanya kazi pamoja na tunaelewana vizuri, hana maneno mengi.
Aha.
Na ni kijana mtulivu tu.
Next agenda ya Starkid Boy na Marvin TZ ni gani? Ama mko na plan gani vile sasa hivi mnafanya kazi pamoja? What's the next agenda for your partnership?
Agenda ni mingi but siwezi zisema sahi hapa kwenye live.
Hewani. Aha.
Labda zikikuja tu ndo watu wataziona.
Aha.
Yeah.
Okay, hapo nyuma uliniambia ulianza kuimba ukiwa na mdogo sana.
Yeah.
Ulisema ukiwa na miaka 6 na ulipata motivation kutoka kwa one of the artists in Kenya.
Yeah. Sio Kenya.
Si Kenya. Ni nani huyo msanii?
Walikuwa wasanii wa Nigeria, alikuwa anaitwa Tekno.
Tekno.
Yeah.
We, unaweza niimbia wimbo moja tu ya Tekno?
Mbaya sana mpaka anaweza imba zote.
Aha, tuchapie moja. Atumu advertise moja tu kidogo tu.
Moja.
Ehe.
See the love I see for your eyes, oh. I love you baby, I don't think I'm twice, oh. Baby, oh, shinga yo, your beauty making me to realize. Say nepa, no bring light. I say baby palanga, I will love you forever.
Oh, nishajua. Okay, nishajua. So Marvin TZ, sasa tuanze kwa moto sasa tumefika katikati.
Yeah.
Tumefika katikati ya interview in quick fire.
Yeah.
Marvin TZ, okay, sorry. Starkid Boy. Starkid Boy ni nani kwa wale ambao wako?
Starkid Boy ni msanii kijana mdogo, msanii kijana mdogo, kijana bado young tu.
Gen Z.
Gen Z, ni Gen Z. Na msanii anaimba nyimbo za Kiluhya, Luhya urban music, na pia anaimba nyimbo za Kiswahili.
Starkid, sawa. Starkid Boy anatokea mzaliwa wa wapi?
Starkid Boy amezaliwa Kakamega County ya Shianda.
Shianda.
Yeah.
Starkid Boy una date ama?
Starkid Boy. Starkid Boy.
Wambea wanaulizia hiyo.
Nani anauliza?
Wambea watu huko wanasema una date ama?
Wambea. Wambea wakuje nyuma ya tende niwaambie.
Wakuje nyuma ya tendi waambie.
Wakuje waniulize wenyewe. Wambea sitaki kuambia kwenye kamera. Wambea wenyewe wakuje wanichunguze wenyewe watajua.
Sawa, Starkid.
Yeah.
Do you believe in true love?
True love iko na believe in true love iko. Yeah, I believe.
Ni vitu gani hiyo ukiona kwa mrembo ama ni vitu gani hivyo huwa zinakuvutia kwa mrembo kando na okay, ni vitu gani unakuvutia kwa mrembo?
Tabia, decentness na inaitwanga aje hiyo presentability.
Presentability.
Yeah, na pia sura kidogo.
Sura kidogo. Mzazi wako ama mzazi wako akuja kuambia kuchagulie msichana huko Kiluyani huko Uluyani, akwambie Starkid, this is the best wife unafaa umarry. Will you accept it?
No, I cannot accept that. I cannot marry somebody that I don't love. Lazima mimi mwenyewe nimpende na hisia zangu zimpende ndo nimuoe. Mtu hawezi nichagulia bibi, unanichagulia aje bibi?
Aseme usipochukua huyu bibi na kulaani mimi.
Nani ananilaani?
Mzazi.
Ananilaani wakati yeye alikuwa anaoleka, ni mimi ndo nilikuwa hapo nikamchagulia.
Si sasa yeye ni mzazi wako sasa anasema
Hapana, kitu kama haiwezekani. Wacha ikae.
Sitaki uko na gari yako, you have your wife and your mother. Who is supposed to sit on the front seat? Nani anafaa kukaa mbele ya gari?
Mbele ya gari.
Gari yako unaenda safari, who is supposed to sit on the front seat?
Niko na mama na niko na bibi yangu.
Na bibi yako. Ehe.
Bibi yangu ninafaa akae mbele, mama anakaa back left. Mama anakaa kama bosi wangu yani. Yeah.
Unasema?
Bibi yangu anakaa mbele, mama anakaa hiyo kama bosi wangu, hiyo back, inaitwanga back left.
Back seat.
Backseat.
Aha.
Yeah. Sasa mama ndo anamweka hapo asisumbuliwe na mtu yoyote.
Mbona mama asikae mbele?
Ajua sasa
Mbona mama asikae mbele alafu bibi akae nyuma?
bibi hawezi kaa nyuma bwana. Utaacha aje bibi yako akae nyuma nyuma bwana?
Ehe.
Aje tu sasa.
Ehe.
Haiwezi, mimi kwangu sioni kama si ati kwamba mama akikaa nyuma sasa ati nimemdhalilisha, hapana.
Ehe.
Yaani nataka hata atulie huko, asikuwe na distraction nini, yaani atulie tu.
Ehe.
Yeah. Hivyo tu.
Ni vitu gani yenye ukiamka asubuhi huwa unafanya kwa haraka?
Huwa naomba kwanza.
Ehe.
Naomba, naenda kuoga na nakunywa chai na naenda hustle.
Aha. Haba haba hujaza kibaba kwa kizungu.
Small small.
Haba haba hujaza kibaba kwa kizungu.
Small small. Small
Small small things.
small small increase, make it big.
We, small small increase big. Ni sawa. Yeah, so unaona umefanya vizuri hiyo ngoma ya Bukula na ulimshirikisha msanii fulani anaitwa
Anaitwa Inondeli.
Inondeli.
Yeah.
Anatokea wapi huyu msanii?
Anatokea Vihiga.
Anatokea Vihiga.
Yeah.
Kijana anapiga shughuli, anafanya kazi safi.
Kijana anafanya kazi safi, alikuja akiingia DM, akaona tunafanya kazi safi, akasema labda ningependa tufanye kazi.
Aha. Aha. Aha.
Kwanza manager yake ndo alikuja akani inbox, akaongea vizuri, kijana akatuma kijana huko akakuja tukafanya kazi.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Okay, hiyo ngoma bro ilihit. We kwa hizo ngoma zako zote, nataka tu niambie ngoma gani yenye imehit. Mimi personally ukiniuliza, Jamesh, what's the best of your songs? All your songs are good. But kwa hii Inondeli, sorry, kwa hii nini Bukula, it was the best.
Yeah.
So hiyo ngoma unairate aje kulingana na wewe? Imefikia ile kiwango ama bado?
Kulingana na mimi bado haijafika penye nataka.
Eh? Aha.
Yaani bado sijatoa hit song.
Aha. Ngoja kwanza. So you have seen one thing about Starkid, ni ule mtu bado anataka ku upgrade. He still want to upgrade. Azini anasema bado hajafikia juu. Ni wakati wa ama ni wakati mgani ambapo wewe Starkid ukifika utasema umefika?
Ile siku nitatoa ngoma hit song kama 5 hivi na zigonge kitu kama 10 million views, 10 million views kwenda mbele.
Ehe. Ehe.
Hapo ndo at least nitasema, naweza sema niko somewhere.
Aha.
Yeah.
Kuna huyu msanii ambaye ametoa collabo na Oga Obinna. Anaitwa, unamjua?
Yeah.
Anaitwa nani?
Anaitwa Steve K.
Steve K.
Yeah.
Do you prefer kufanya naye collabo ama yeye ni msanii yako juu kidogo?
Collab tunafanya tu.
Aha.
Kama naona kazi yetu ni safi na yake pia naona ni safi, collab tunafanya.
Aha. Ndio mtu wa kureach out ama ndio mtu afanye collabo na Starkid, inafaa nini na nini, afikie viwango vipi?
Faa kuwa anaimba vizuri, anapanga nyimbo zake safi, alafu mambo mengine tutaongea na yeye kwenye DM.
Aha. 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 Kuna charges labda kitu kidogo inafaa toe ndio afanye collabo. Unajua sasa ukifanya na Diamond collabo, you have to pay Diamond for you to have a collabo with. Maybe you. Is there anything, any amount that someone need to pay you for you to collaborate with him?
Sidhani kama kuna, tutaongea tu kwenye DM tuone vile tunafanya.
Aha.
Yeah, kwa sababu tunasaidiana.
Aha. Okay.
Yeah.
So kuna changamoto labda ambazo umezipitia wewe kama msanii. Unajua wewe ni msanii ibuka. Kuna changamoto ambazo umezipitia ambazo mara nyingi huwa zinafanya wasanii ibuka wakaweze ku give up na muziki kabisa. Maybe unaweza tuzisema?
Tuseme hapo mahali pa kurecord, lipia studio, video na marketing, hizo ndo major.
Aha. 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 What was your greatest performance? As in performance gani yenye ushai perform ukasema, "Hey bro, hii imeniingia kwa roho sana"?
Niliperform huko Chwele, inaitwa Premier Resort huko Chwele, hiyo club.
Chwele. Aha.
Yeah.
Ilikuwa na watu wengi hivi hivi.
Kulikuwa na watu walikuwa wamejaa kibao, alafu kulikuwa na ingine huko Nairobi Railways.
Ehe. Aha.
Hiyo pia ilikuwa best, kwa kubwa sana.
Ehe. Aha.
Yeah.
Do you have a manager?
We are planning.
You are planning to have. Do you wish to have one?
Kama anaweza jitolea asukume kazi na tuelewane,
Ehe. Aha.
tutaandikishana tu mahali alafu tufanye kazi.
Okay. Starkid, umepita mahali, umesikia ngoma yako inachezwa pahali. How do you feel about it?
Bwana, nasikia vizuri.
Aha.
Yaani naona at least watu wanaanza kunikubali.
Nasikia vizuri sana.
Aha. Kenya kuna artist wengi hata East Africa. Umeona Bien sahii ameenda all over the world anafanya nini nini nini. Who is your best as in nani? Who is your role model in the music industry?
Hapa Kenya.
Hapa Kenya. Tuanzie Kenya nyumbani.
Tuseme role model.
Ehe.
Nitasema tuseme kama mimi naangalianga tu Steve Simple Boy.
Steve Simple Boy. By the way, Steve Simple Boy si ati wewe ni mbaya. You are doing great.
Yeah.
Ehe. Mbona Steve Simple Boy?
Sababu Steve Simple Boy hakopi.
Mbona Steve Simple Boy?
Steve Simple Boy anafanya kazi yake, hakopi mtu, haangalii style ya mtu, yaani ako tu unique kivyake, ako na style yake tu.
Aha. Aha.
Yeah.
Outside the world.
Sasa unajua ukianza kuangalia mtu mwenye anafanya, ukiangalia mtu fulani alafu pia ufanye style yake, kutoka itakuwa ngumu sababu hautakuwa wewe, utakuwa tofauti.
Aha. Aha. Aha.
Yaani utakuwa kama yeye na inafaa ukuwe tofauti.
Inafaa ukuwe different.
Ndo ukuwe unique kwa style yako, ndo at least watu wapate taste ingine tofauti.
Aha.
Sasa mi napenda Steve Simple Boy.
Okay, Steve Simple Boy. Yeah, so Steve Simple Boy by the way anafanya kazi mzuri. Na outside the world umesema kulikuwa na huyu msanii alikuwa anaitwa ama bado Techno bado?
Tekno, alikuwa anaitwa Tekno, yeah.
Bado unamfuatilia?
Haya, huyo jamaa bado namfuatilia mbaya sana.
Okay, umesema Techno.
Yeah.
Yo, so by the way, kuna so many upcoming artists ambao wanaibukia katika sanaa za muziki, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na wewe kama Starkid, at least penye umefika hapa hivi unasema you are heading somewhere. Umeundako jina pahali.
Yeah.
Maybe before tu nikuulize swali ambayo nataka kuuliza, ushaifika mahali as in watu wakakuona as a celebrity? As in watu sio ati wanakutreat kama ni mtu anakutreat kama celebrity is like, ah, this guy Starkid nishai kuona pahali. Mtu ashai kuona mahali and is referring kama ni wewe.
Mara mingi sana.
Aha. Wapi?
Hata hapa Kitale, Nairobi, Bungoma, Kakamega.
Aha. Aha. Aha.
Yaani
Ukifika hivi watu wana
wanakuja wanataka picha hivyo tu, wengine wanataka wasanii wengine pia wanakuja wanataka tufanye ngoma.
Aha. Aha.
Yeah.
Okay. Wewe ukiwa nyumbani kando na muziki, kando na kufanya muziki, ni kitu kingine gani ambayo huwa unaifanya si your hobby?
Kando na muziki.
Aha. Kando na muziki, Starkid anafanya nini?
Kazi ama sijakuelewa vizuri.
Okay. Ni sawa. Ukiwa nyumbani at your free time unafanya nini?
Napenda kusikiza tu ngoma, kuwatch movies, ya kitu kama hiyo, kuwatch movies.
Watch movies.
Yeah.
Aha. Unapenda kufanya movies?
Napenda kuwatch movies na cartoons.
Aha.
Yeah.
Okay. Umewekewa hapo hivyo Diamond na umewekewa hapo Bien. Unamchagua nani?
Namchagua Bien.
Aha.
Sio kwamba sipendi Diamond, lakini namchagua Bien tu.
Unamchagua Bien tu. Juu ni Mkenya ama?
Juu ni Mkenya, tena ni yani ni Mkenya tena ni mtu wa nyumbani, unaona?
Aha. Aha.
Siwezi wacha mtu wa nyumbani alafu niende nichukue huko mtu wa huko mwenye hata hanijui.
Aha. Starkid ushaisota?
Mbaya sana.
Kusota kwako ilikuwaje?
Nilisota yani nikakosa hata shilingi 10 hata ya kununua sukuma.
By the way, cameraman, hiyo lazima ichukuliwe hiyo mpaka iwekwe. Ushaisota hadi ukakosa shilingi 10?
Nilikosa shilingi 10 ya kununua sukuma.
Ehe.
Na hiyo saa sina hata kwa nyumba, gasi yangu imeisha, sina hata makaa.
Ehe. Ehe.
Yaani nimesota yani mpaka hata nikalala tu njaa hiyo saa. Kudanganya
Starkid ashailala njaa. Sawa. Okay, ushai heartbreakiwa maybe?
mara mingi sana.
Aha.
Hiyo ni kitu ya kawaida bwana.
Labda unaweza sema kwa kamera huyo msichana ambaye alikuwa heartbreak.
Wewe mwenye ali break wewe acha tu aendelee na maisha yake.
Aha.
Siwezi msema kwenye kamera sababu sio mmoja, ni kadhaa hapo nyuma, ni kadhaa.
Aha. Aha.
Ya, ilikuwa zinafuatana moja kidogo kidogo nyingine. Naona mapenzi ni kama inasumbua watu.
Mapenzi kama inasumbua. Okay, sasa Starkid uliniambia last time that you have released more than 40, is it 40 songs? 40 songs and all are Luhya songs.
Yeah. Hapana, kuna za Kiswahili, kuna mpaka hata za Kizungu ziko.
Aha. Aha. Za kizungu?
Yeah.
Inaitwaje moja ya kizungu ambayo watu waende wa subscribe?
Ya Kizungu moja inaitwa Generation.
Generation.
Yeah.
Do you consider to as in to release another song of Swahili kando na Kiluhya? Unawazia ama unataka kubaki kwa culture?
Si hapo mwanzo nilikwambia mimi nafanya ngoma za Kiswahili, Luhya Urban Music na za Kiswahili.
Aha. Aha.
Sio kwamba nitabakia hapo. Yaani nafanya tu kwote kwote hivyo. Yeah.
Niliuliza Maven TZ last time kuhusu chakula ambacho anakipenda, akaniambia yeye anasema anapenda vusuma. Vusuma ni nini?
Usuma ni ugali.
Vusuma ni ugali. Wewe unapenda nini kama Starkid?
Mimi napenda chapo.
Unapenda chapo?
Yeah.
Chapo chapo hii moja.
Napenda chapo sana.
Mbona chapo chapo huwezi shiba wewe?
Si, yaani mimi wiki haiwezi isha kama sijakula chapo.
Aha. Mwimba unaweza kuwa mgonjwa.
Naweza kuwa mgonjwa.
Chapati hii chapati.
Nitagonjeka. Chapati.
Walai. Wewe ni kitu gani hicho ambacho hauwezi kakifanya hata ulazimishwe na mrembo wako? As in you think that mrembo akikwambia hivi, it's not about simping.
Yeah.
Mrembo amekwambia I need this, ni kitu gani ambacho huwezi fanya kwa mrembo?
Mrembo hawezi niambia niache kuimba na niwache.
Aha.
Siwezi.
Huwezi acha kuimba?
Hawezi niambia tuache kuimba alafu niache. Hiyo siwezi.
Apart from kuimba, kitu kingine ambacho mrembo hawezi kuambia?
Hawezi niambia nyoa nywele na ninyoe.
Ala, huwezi.
Siwezi nyoa.
Delila alifanya hivyo. There's a lady pia alifanyia something solo.
Sasa Delila alimnyoa, hakuambia Samson anyoe, alikuja akamnyoa kama hajui.
Eh? Eh. Atakuja akufanyie majambo.
Hapana.
Akuweke vitu.
Hapana.
Hawezi.
Hiyo tunakemea.
Ni kitu gani ambacho uko unakitumia ku make sure sauti yako at least inatoka vizuri?
Nafanya tu mazoezi.
Aha.
Ya, mazoezi tu.
Okay. The most hitting song unaweza enda pale kwa YouTube, wamemshirikisha Maven TZ na Inondeli. It is called Bukula. By the way, it is a very nice song. It's a very huge song. Hiyo ngoma by the way, there's a time nimekuambia nilikuwa pahali nikasikia hiyo ngoma inagonga bro. So that's the best song.
Ah, wapi huko?
Yeah. Yeah, sitakwambia hapo mahali utamisquote.
Sawa.
By the way, ilikuwa inagonga sana. So what I can just say, unafanya muziki mzuri, wewe kwa ushirikiano wa wewe na Maven TZ, you are doing a great job.
Yeah.
Na huko nje watu wanaona bro. Ukiwa hapo hivyo, ukiwa hapo ndani unaweza dhania watu waoni. Huko nje watu wanaona. So people are watching. Na mi kitu yenye mi naweza sema, mkitoka mbali, unakumbuka Diamond akianza hivyo alikuwa anaanza na watu fulani, alianza na Harmonize lakini wakakuja wakapata way.
Yeah.
But mi naona hii ushirikiano wenyu mmedumu sana. For the past ni kama mmedumu for the rest of, is it 3 years or 5 years?
Tuseme kama sasa naingia 4, 5.
5 years.
Naingia 4 hapo.
Okay, tuseme tu bas 4, tunaelekea 5.
Yeah. Yeah.
But whatever you have done is huge bro. Ni ngoma, ni vitu ambayo mnafanya ya juu. Na mimi nikiwa huko hadi huko kwenye mtandao, I used to tell my friends that these people they gonna wataenda far.
Yeah.
There's this lady, she's called Nani Dewart. Sijui kama unamjua.
Namjua.
Dewart unamjua kama nani wewe?
Namjua kama ni interviewer tu kama wewe.
Yeah, is an interviewer.
Yeah.
So she used to tell me that those hao watu wanaenda mbali.
Yeah.
So mi kitu inaweza advice, keep pushing. Hata kama you feel like doing it, just do it.
Yeah.
Yeah, sometimes sisi Jamesh TV tunaweza fika mahali tunaanguka, lakini don't give up. Hata mimi sometimes naweza kosa hata kitu ya kusupport nini studio. Unajua pia channel peke yake pia inahitaji some resource and some refund.
Yeah. Yeah.
So keep pushing, keep doing what you are doing.
Yeah.
And before tumalizie interview, ni kitu gani hiyo ambayo unaweza advice, okay, unaweza shauri yule kijana ambaye anaibukia pia akiona Maven TZ, akiona Starkid, akiona whatever wakiibuka chini wanataka wakue kama nyinyi?
Msanii ambaye anaibuka, fanya muziki mzuri, invest kwa muziki yako na usifanye muziki kutarajia kupata pesa hivi karibuni.
Yes.
Fanya muziki tu kama una, yaani fanya tu, usifanye ukitarajia ati nikiweka hii nitapata pesa fulani, hapana. Wewe fanya tu muziki ukipost, mambo itakuwa sawa. Yeah.
Yeah, labda ukiwa depressed unafanyanga kitu gani? Swali ya mwisho.
Huwa naenda tu nalala naanza kusikiza ngoma. Yeah.
So we are coming to the end of the show. I'm your host, Jamesh Otieno, and here is another chance, here is another opportunity to subscribe, to stay tuned on my YouTube channel. Nimekuwa na interview Starkid Boy.
Yeah.
Na Starkid Boy, before tumalizie show, hujaniambia which song, what are you planning for the next future? Kuna nyimbo ambayo tutarajie tena?
Yeah, niko na nyimbo na msanii wa kijamii anaitwa Papa T.
Achia hapo. Papa T ya Kijaka.
Collabo inakuja mimi na Papa T ya.
Combine kama ile tu ya, unaona kama ile ilikuwa na Obinna na Steve K. Nasi nataka ipite hapo kidogo.
Aha. Wow.
Yeah.
Bro, ngoma ya Obinna na Steve K, I wish ingekuwa yako.
Yaani aya, ingekuwa mbaya sana.
Ya Wanyola ingehit mbaya sana.
Ingekuwa mbaya. Aya, ingekuwa mbaya.
They didn't do it locally. Walifanya kama watu wenye ingefanywa na watu nyinyi sasa. But anyway, when you do something, do it at your best.
Yeah.
So next time, till next time, I'm your host Jamesh Otieno. Kuna kitu nataka kuambia mtu before uende?
YouTube Starkid Boy, TikTok Starkid Boy, Facebook Starkid Boy, Instagram Starkid Boy. Follow, subscribe, like, share, comment. Mungu awabariki na Mungu pia abariki Jamesh, aendelee na aendelee, aende juu kabisa.
Yes. Itakuwa sawa. Ehe. Thank you, bro.
Welcome.
Yeah, so endelea kusubscribe, like.
Sawa.
See you next time.
Bukula mapenzi, bukula. Bukula mapenzi, bukula. Bukula mapenzi, bukula. Bukula mapenzi, bukula. Mwana uno nikhala muyanza, nyangala nomanye ndamutama, batamubore okulirana, uno wange se simuleka, isene.